Tuko hapa kuendelea na maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya njema na kutuwezesha kufika siku hii salama ili kuendelea kusherehekea uhuru wetu katika kipindi cha miaka 60 na kuelezea mafanikio katika sekta ya elimu. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha ndugu zangu wanahabari katika mkutano huu ambao kama nilivyosema unalenga katika kuelezea mafanikio ya sekta ya elimu katika kipindi cha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu. Naomba nianze kwa kuwashukuru kwa namna ambavyo ninyi waandishi wa habari mmekuwa mstari wa mbele katika kuibua mijadala inayolenga kuboresha elimu katika nchi yetu. Na sisi kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tunaendelea kupokea maoni yenu, tunathamini mchango wenu pamoja na mchango wa wananchi wengine wote ambao wanautoa kwa lengo la kuboresha elimu katika nchi yetu pamoja na masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Ndugu wanahabari, mara tu baada ya Tanganyika kupata uhuru wake, Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza vita dhidi ya maadui watatu ambao ni ujinga, umaskini na maradhi. Katika mapambano na maadui hawa, hasa mapambano ya ujinga, Watanzania tumeendelea kushuhudia mafanikio na mageuzi makubwa katika sekta ya elimu ambayo ina mchango mkubwa katika kumkomboa Mtanzania dhidi ya ujinga. Ni dhahiri kuwa mapambano dhidi ya ujinga ndiyo msingi wa mapambano dhidi ya maradhi na umaskini. Bila shaka yoyote, ukiondoa ujinga utakuwa umepunguza pia maradhi pamoja na umaskini. Katika miaka 60 ya uhuru tumeshuhudia ongezeko kubwa la fursa za upatikanaji wa elimu katika ngazi zote za elimu. Hii imetokana na uwekezaji mkubwa katika miundombinu ya elimu na uimarishwaji wa mifumo ya udhibiti na ithibati ya elimu. Tunaendelea kushuhudia maendeleo katika sayansi, teknolojia na ubunifu. Pia tunaendelea kushuhudia ushiriki wa sekta binafsi katika kutoa huduma ya elimu katika ngazi zote za elimu hapa nchini, na ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi unaendelea kuimarishwa hususani chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 6, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanahabari, tunaposherehekea miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu, ni vizuri tujikumbushe tumetoka wapi, tuko wapi na matarajio ya nchi yetu ni yapi. Kumbukumbu za mapambano dhidi ya ujinga zinaturudisha wakati wa ukoloni wa Kijerumani na ukoloni wa Kiingereza, ambapo kwa kiasi kikubwa elimu ilitolewa na wamishonari na elimu hiyo ilitolewa kufuatia kutokana na imani za waliokuwa wanatoa elimu hiyo pamoja na nchi waliotoka, ambapo walisisitiza zaidi uenezi wa dini, na kulikuwa na shule chache sana za serikali. Shule ya kwanza nchini ni Tanga School na ilijengwa na Wajerumani mwaka 1892. Lakini pia Waingereza walianzisha Tabora School mwaka 1922. Kwa ujumla shule nyingine zilizokuwepo zilikuwa ni za madhehebu ya dini na waliosoma walikuwa ni wanafunzi wa madhehebu husika. Na kwa ujumla mifumo ya elimu kabla ya uhuru ilikuwa na misingi ya ubaguzi wa rangi. Nafasi bora zaidi za elimu zilitolewa kwa watoto wa kizungu na Kiasia kuliko watoto wa Kiafrika. Lengo kubwa la elimu ilikuwa ni kupata watumishi wa Afrika ambao wangeungana na wakoloni katika kutetea matakwa na maslahi yao, yani maslahi ya wakoloni, pamoja na kufanya kazi za ofisini kama wahudumu na Makarani. Na uongozi wa elimu katika kipindi hicho, uongozi ulikuwa unaongozwa kutoka Uingereza. Lakini baada ya kupata uhuru na kipindi kifupi kabla ya kupata uhuru, tulianza kupata viongozi ambao ni Watanzania, na waziri wa kwanza wa elimu alikuwa ni Oscar Kambona ambaye alihudumu katika Wizara ya Elimu kuanzia kipindi cha Aprili 1961 mpaka Disemba 62. Akafuatiwa na Solomon Eliofoo ambaye alidumu kwa kipindi cha 62 mpaka 63. Akaja Chidieli Mgonja 68 mpaka 72, akaja Reverend Simon Chiwanga 72 mpaka 75. Waziri wa tano alikuwa Elina Winga mwaka 75 mpaka 77. Wa sita alikuwa Nicholas Kuhanga ambaye alihudumu mwaka 1977 mpaka 1980. Waziri wa saba ambaye alikuwa ndio waziri wa kwanza mwanamke alikuwa ni Mama Tabitha Siwale ambaye alihudumu kuanzia Machi 1972 mpaka Novemba 1972, lakini baadaye akateuliwa tena katika wizara hii kuanzia Januari 1980 mpaka Januari 1983. Na huyo alifuatiwa na waziri wa nane Jackson Makweta 83 mpaka 87, akaja Profesa Kigoma Malima 1987 mpaka 89, akaja Amrani wa kumi alikuwa Amrani Mayagila 1989 mpaka 90, akaja Mheshimiwa Charles Kabeho Novemba 1980 mpaka 93, akaja Profesa Philemon Sarungi 1993 mpaka 95, akaja Profesa Juma Kapuya 1995 mpaka 2000, akaja Mheshimiwa Joseph Mungai mwaka 2000 mpaka 2005, akaja Mheshimiwa Margaret Sitta mwanamke wa pili kuwa waziri wa elimu mwaka 2005 mpaka 2008, akafuatiwa na Profesa Jumanne Maghembe 2008 mpaka 2010, akaja Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawamba 2010 mpaka Novemba 2015, ambapo Mheshimiwa Rais alinikabidhi mimi kijiti cha kushika Wizara ya Elimu mpaka leo hii. Kwa hiyo mnaona kwamba kazi ya elimu tumekuwa tukipokezana kijiti na kila mmoja kwa nafasi yake, mawaziri waliopita ameweka alama kwa kuweka mchango katika sekta ya elimu. Elimu baada ya Azimio la Arusha. Katika historia ya Tanzania bara, Azimio la Arusha ni tukio moja muhimu sana lililotoa mwelekeo mahususi wa elimu na harakati za ujenzi wa taifa kwa ujumla. Azimio hili lilitangazwa mwaka 1967 mjini Arusha na lengo lake lilikuwa ni kurekebisha kasoro zilizojitokeza baada ya uhuru ili kujenga taifa linalofuata siasa ya ujamaa na kujitegemea. Na siasa hiyo ilizaa falsafa ya elimu ya kujitegemea yenye lengo la kumkomboa Mtanzania kutokana na utegemezi. Elimu ilitakiwa kuzingatia ujenzi wa maarifa, ujuzi stadi na mwelekeo wa kupenda na kuthamini kazi kwa lengo la kumwezesha mhitimu kutumia rasilimali zilizo katika mazingira yake kwa maendeleo yake binafsi, maendeleo ya jamii na taifa lake kwa ujumla. Sheria ya elimu ya mwaka 1969 ilitolewa ili kuwezesha utekelezaji wa mabadiliko ya elimu kulingana na tamko la elimu ya kujitegemea. Matumizi ya lugha ya Kiswahili. Ndugu wanahabari, kufuatia Azimio la Arusha mwaka 1968 ulitolewa mwongozo wa matumizi ya lugha ya Kiswahili katika kufundishia katika shule za sekondari, lakini pia kutumika kama lugha ya kufanyia mikutano katika shule za sekondari. Sote ni mashuhuda kwamba matumizi ya lugha yetu adhimu ya Kiswahili yameendelea kukua na yamewezesha kuleta umoja wa kitaifa, kwa sababu tunaweza kuwasiliana Watanzania kutoka pande zote za dunia. Aidha, Kiswahili kimeendelea kutumika kikanda na hata kimataifa, na kwa sasa Kiswahili kinatambulika kama lugha rasmi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, Umoja wa Afrika pamoja na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Mabadiliko ya mitaala.
Ndugu wanahabari, sote tunafahamu kwamba ubora wa mitaala ni jambo la msingi katika kuhakikisha kwamba nchi inatoa elimu iliyo bora, elimu inayokidhi mahitaji ya nchi. Tangu nchi yetu ilipopata uhuru mwaka 1961, mitaala yetu imebadilika mara tano kama ifuatavyo. Mabadiliko ya kwanza ya mitaala yalifanyika mwaka 1967 yakilenga kuondoa mitaala ya kibaguzi iliyokuwa inatolewa wakati wa ukoloni. Mitaala iliyoandaliwa ililenga katika kujenga uzalendo, kuzingatia falsafa ya ujamaa na kujitegemea. Mwelekeo wa mabadiliko ya mitaala hii ulikuwa ni kuendelea kupambana na maadui watatu, yaani ujinga, umaskini na maradhi. Mabadiliko ya pili yalifanyika mwaka 1979 yakiwa na msisitizo kwenye elimu ya nadharia na vitendo, ambapo masomo ya michepuo yalianzishwa katika kipindi hicho. Hatua hiyo iliwezesha kuwa na shule za biashara, shule za kilimo, shule za sayansi kimu pamoja na shule za biashara. Na lengo kuu ilikuwa ni kuongeza stadi zitakazowawezesha wahitimu katika ngazi ya sekondari kujikwamua kiuchumi na kujengewa uwezo wa kujitegemea. Ndugu wanahabari, mabadiliko matatu ya mitaala katika nchi yetu yalifanyika mwaka 1997 na mabadiliko haya yalizingatia matakwa ya sera ya elimu ya mwaka 1995 pamoja na tume ya Makweta ya mwaka 1982. Pamoja na mambo mengine, msisitizo uliwekwa katika kuboresha utoaji wa elimu kwa vitendo ili kujenga uwezo zaidi kwa vijana katika kujikwamua kiuchumi, huku wakijengewa ari na moyo wa uzalendo kwa nchi yao. Hapa vijana walikuwa wanapikwa kweli kweli kuipenda nchi yao, kuithamini nchi yao na kuhakikisha kwamba wanalinda tunu za taifa ambazo ni amani, umoja na mshikamano. Ndugu wanahabari, mabadiliko ya nne yalifanyika mwaka 2005 ambayo yalilenga kuingiza ufundishaji unaozingatia ujuzi na umahiri, yaani competence based curriculum. Mtaala huu pia uliweka msisitizo katika swala la teknolojia ya habari na mawasiliano pamoja na uchopekaji wa masuala mtambuka kama vile elimu ya ukimwi, mazingira, afya ya uzazi, stadi za maisha pamoja na utunzaji wa mazingira. Mabadiliko ya tano yalifanyika mwaka 2014 na mabadiliko haya lengo lake kubwa ilikuwa ni kuimarisha stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu, hususan katika elimu ya awali darasa la kwanza na la pili. Ndugu wanahabari, napenda kuzungumzia mapitio ya mitaala yanayoendelea kwa sasa. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuboresha elimu na kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa inazingatia mahitaji ya sasa. Hivyo Mheshimiwa Rais kwa nyakati tofauti, ikiwa ni pamoja na alipokuwa analihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 22 Aprili 2021, alielekeza Wizara ya Elimu kufanya mapitio ya mitaala katika ngazi zote, na lengo ni kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa inajenga ujuzi na stadi zinazoendana na mahitaji ya sasa. Kazi hiyo ya maboresho ya mitaala inaendelea kufanyika na wadau mbalimbali wa elimu wanashirikishwa ili kupata maoni yatakayowezesha kuwa na mitaala yenye msisitizo katika kujenga ujuzi. Marekebisho hayo yatakapokamilika yatakuwa ni marekebisho ya sita tangu nchi yetu ipate uhuru. Sera ya elimu ya watu wazima ya mwaka 1970. Tunapoizungumzia historia na miaka 60 ya uhuru, hatuwezi kuacha kuzungumzia swala la elimu ya watu wazima. Moja ya mafanikio makubwa katika sekta ya elimu ilikuwa ni kampeni ya kufuta ujinga kwa watu wazima. Kampeni hii ilitokana na sera ya elimu ya watu wazima ya mwaka 1970 ambayo ilitaka kila mtu mzima aweze kusoma, kuandika na kuhesabu. Na mkakati uliwekwa ili kutimiza lengo hilo ifikapo Disemba 1975. Utekelezaji wa mpango huo wa kitaifa wa kufuta ujinga ulishika kasi na ulipata mafanikio makubwa sana kutokana na msukumo wa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwalimu Nyerere alisisitiza sana juu ya umuhimu wa kufuta ujinga kwa ajili ya maendeleo, lakini pia kumkomboa Mtanzania kifikra. Kwa sababu mnafahamu kwamba baada ya ukoloni kulikuwa na mikakati mikubwa ya kufanya tuone kwamba kila kitu cha Kiafrika kina maana, ili tuendelee kuabudu na kutukuza mila na desturi za wakoloni. Kwa hiyo Mheshimiwa hayati Baba wa Taifa alikuwa anafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba elimu inasaidia katika kubadilisha fikra za Watanzania na Waafrika kwa ujumla, na kuwafanya wapende vyao, wathamini mila zao pamoja na tamaduni zao. Ndugu wanahabari, katika kupiga vita ujinga, hatua mbalimbali zilichukuliwa ili kupunguza idadi ya Watanzania wasiojua kusoma na kuandika. Hatua hizo ni pamoja na uanzishaji wa programu ya kisomo chenye manufaa, kisomo cha kujiendeleza na elimu ya wafanyakazi. Jitihada hizo zilizaa matunda makubwa sana, ambapo idadi ya watu wasiojua kusoma na kuandika ilipungua kwa asilimia kutoka asilimia 48 mwaka 1970 na kufikia asilimia 22 mwaka 2022 kwa mujibu wa sensa ya watu ya mwaka 2012. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais ameshazindua zoezi la sensa kwa ajili ya mwaka 2022, na mimi nichukue nafasi hii kuwasisitiza Watanzania wote kujitokeza kuhesabiwa kwa siku na tarehe ambayo itapangwa ili tuendelee kupata takwimu sahihi kwa maendeleo ya nchi yetu, ikiwa ni pamoja na takwimu sahihi za watu ambao hawajui kusoma na kuandika, ili wizara yangu ya elimu iendelee kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kupambana na adui ujinga kwa kuhakikisha kwamba Watanzania wote angalau kwa level ndogo kabisa ya elimu wanaweza kusoma, kuandika na kuhesabu. Ndugu wanahabari, elimu ya watu wazima ilitumika kuratibu kampeni za kitaifa za elimu na kuelimisha umma kuhusu masuala mtambuka, na kulikuwa na kampeni nyingi, mnakumbuka. Mfano kuna ile kupanga ni kuchagua ambayo ilitolewa mwaka 69 wakati ilikuwa inalenga kushirikisha Watanzania au wananchi katika mpango wa pili wa maendeleo wa miaka 5. Tukaenda na siasa ni kilimo, ilikuwa inahimiza masuala ya kilimo cha kisasa. Mtu ni afya, ilikuwa inasisitiza wananchi kuchukua tahadhari na kujikinga na magonjwa ya milipuko kama vile kipindupindu. Tukaenda na chakula ni uhai, ambayo hii ni kampeni ilitumika katika kuhamasisha watu kupata lishe bora. Tukaenda misitu ni uhai, misitu ni mali, ambayo ililenga, hii ilikuwa ni ya mwaka 80, ililenga katika kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu ili pia mazingira nayo yatutunze. Mwaka 80, mwaka 95 tulikuwa na elimu kwa wapiga kura, na mtakumbuka kwamba mwaka 95 ndio ilikuwa ni kwa mara ya kwanza nchi yetu inaingia katika uchaguzi kupitia vyama vingi vya siasa. Lakini pia mwaka 2001 tulikuwa na kampeni tubadilishe tabia tushinde ukimwi. Nimeona niwakumbushe kwa sababu naona hizi kampeni hata katika kipindi cha sasa nyingi zinahusika. Kwa hiyo nimeona tujikumbushe namna gani ambavyo elimu ya watu wazima ilikuwa inatumika sana katika kueneza kampeni za kitaifa zenye malengo ya kuleta elimu kwa jamii kulingana na mahitaji ya wakati husika. Ndugu wanahabari, naomba nizungumzie Tume ya Rais ya Elimu ya mwaka 1982. Pamoja na mafanikio ambayo yalikuwa yamefikiwa katika sekta ya elimu, bado kulikuwa na haja ya kufanya tathmini ya kina na kupata maoni ya kuiwezesha elimu yetu kuwa bora zaidi. Hivyo mwaka 1982 iliundwa Tume Maalum ya Rais ya kufanya tathmini ya elimu. Tume hiyo iliongozwa na hayati Jackson Makweta na ilijulikana sana, ilikuwa maarufu kama Tume ya Makweta. Majukumu makubwa ya tume hiyo ilikuwa ni kufanya tathmini ya mfumo wa elimu uliokuwepo na kupendekeza mfumo unaozingatia hali halisi katika nchi kwa wakati huo.
Na malengo mahususi yalikuwa ni kupata mambo yanayothaminiwa kitaifa, kijamii, kitamaduni na kimaadili ili yaweze kuzingatiwa katika utoaji wa elimu, lakini pia kubainisha malengo ya elimu katika ngazi mbalimbali ili kila mmoja anayeandaliwa katika ngazi husika atoke ameiva sawasawa. Na ya tatu ilikuwa ni kubainisha maandalizi yaliyotakiwa kufanyika ili yale yaliyobainishwa ambayo yatawezesha elimu kutolewa kwa viwango vinavyostahili yaweze kutolewa kwa usahihi. Na tume hiyo, mojawapo ya mapendekezo ilikuwa ni kuanzisha kwa elimu ya awali ambayo ilianza kutolewa rasmi mwaka 93. Lakini pia tume hiyo ilipendekeza kuongezwa kwa shule za sekondari. Ndugu wanahabari, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuboresha elimu na mifumo ya elimu, ikiwa ni pamoja na kuanzisha vyombo vya udhibiti ubora wa elimu ya mafunzo na ufundi stadi, yaani Mamlaka ya Elimu na Mafunzo Stadi VETA mwaka 94, pamoja na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi mwaka 1999. Na kufuatia kuanzishwa kwa vyombo hivyo vimewezesha kuhakikisha kwamba elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi yanatolewa kwa viwango ambavyo vinakubalika. Mpango wa elimu ya msingi kwa wote. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kuwa mwaka 1977 serikali ilianzisha mpango wa elimu ya msingi kwa wote, yani Universal Primary Education, kwa lengo la kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu kwa watoto wote. Na kupitia mpango huu kulikuwa na mafanikio makubwa sana katika kuongeza idadi ya shule za msingi na uandikishwaji wa watoto katika shule za msingi. Na ili kuleta ufanisi, walimu wahitimu wa darasa la 7 walipata mafunzo ya ualimu ili wafundishe darasa la 3 na la 4 wakisaidiwa na walimu wakuu, na baadaye waliweza kuendelea na kupata mafunzo kuwa walimu kamili. Kwa hiyo nadhani kila mtu anakumbuka walimu wa UPE, na pengine hapa tulipo, ingawa wengi ni vijana vijana, sasa sijui kama mlikutana nao, lakini walileta mchango mkubwa sana enzi zetu katika kuboresha elimu katika nchi yetu. Mpango wa maendeleo ya msingi. Baada ya mafanikio makubwa ya mpango wa elimu kwa wote, serikali ilikuja na mpango wa elimu ya msingi ambayo ulikuwa unajulikana kama MEM. Mpango huu ni mpango wa kwanza wa sekta ya elimu katika utekelezaji wa mkakati wa serikali wa kukuza uchumi na kuondoa umaskini almaarufu kama MKUKUTA. Nadhani mnakumbuka kwamba kipindi hicho serikali ilikuwa inapambana na umaskini, na kwa hiyo basi kila sekta ikawa imekuja na mpango wa kuhakikisha kwamba inapambana na umasikini. Kwa hiyo mpango huu wa MEM ulitekelezwa mwaka 2002 na uliwezesha kuongeza idadi ya wanafunzi katika ngazi ya msingi, lakini pia na kuboresha elimu pamoja na masuala mtambuka katika shule za msingi. Baada ya hapo tukaja na mpango wa elimu ya sekondari, yani MES, na wenyewe ulijikita katika ulikuwa ni mpango wa pili kwenye sekta ya elimu katika utekelezaji wa mkakati wa kuondoa umaskini na wa kukuza uchumi na kuondoa umaskini, yani MKUKUTA. Na MES, mpango wa elimu ya sekondari, ulianza kutekelezwa mwaka 2002 na lengo kuu ilikuwa ni kuongeza idadi ya vijana wa Kitanzania wanaohitimu elimu ya sekondari na kuhakikisha kwamba wanapata elimu iliyo bora. Utekelezaji wa MES ulileta mafanikio makubwa ya kuongeza shule za sekondari na tulishuhudia mpango wa ujenzi wa shule za sekondari za kata ukitekelezwa katika kipindi hicho, na mpango huu uliwezesha kuongeza shule za sekondari kutoka 828 zilizokuwepo mwaka 2004 hadi kufikia shule 3039 mwaka 2009. Kwa hiyo hatua hiyo ya kujenga shule za kata ililenga katika kuwapunguzia umbali mrefu ambao watoto walikuwa wanalazimika kutembea kufuata shule mbali na eneo wanakoishi. Ndugu wanahabari, naomba sasa nijielekeze katika mafanikio ya sekta ya elimu tangu nchi yetu ipate uhuru. Na mafanikio hayo, kama nilivyosema katika utangulizi wangu, yamechangiwa na kazi iliyotukuka iliyofanywa na serikali yetu katika awamu zote za uongozi, pamoja na ushiriki wa wadau wa maendeleo, mashirika yasiyo ya kiserikali na jamii nzima ya Kitanzania. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa dhati Wadau wa elimu ambao wanatufanya leo hii tunaposherehekea miaka 60 ya uhuru tuweze kujivunia kwa sababu sekta ya elimu imepata mafanikio makubwa. Katika upande wa elimu ya msingi na sekondari, idadi ya shule za msingi zimeongezeka kutoka 3270 zilizokuwepo mwaka 1961 hadi kufikia shule 18,546 mwaka 2021. Shule za sekondari zimeongezeka kutoka shule 41 wakati tunapata uhuru hadi kufikia shule 5460. Na wakati tunapata uhuru tulikuwa na shule mbili tu za binafsi. Sasa hivi tuna shule 1289, jambo ambalo linaonyesha namna gani tangu tumepata uhuru serikali yetu imekuwa inahamasisha ushiriki wa sekta binafsi katika maendeleo. Na Mheshimiwa Rais ameendelea katika kuhakikisha kwamba sekta binafsi inashiriki zaidi. Vile vile kumekuwa na ongezeko la uandikishaji wa wanafunzi ambalo limechangiwa kama nilivyoonyesha hapo, ongezeko la shule ambalo limefanyika kwenye shule za msingi na sekondari, lakini pia kutokana na hatua thabiti iliyofanyika chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 hayati Dr. John Pombe Magufuli ya kutoa elimu bila malipo, na lengo kuu ilikuwa ni kuondoa vikwazo kwa Watanzania ambao walikuwa wanashindwa kupata elimu kutokana na ada. Na serikali ya awamu ya 6 inaendelea na utoaji wa elimu bila malipo. Ndugu wanahabari, sote tumeshuhudia kasi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndani ya miezi 8 tangu ameshika hatamu ya uongozi katika nchi yetu. Katika kipindi cha miezi hiyo 8, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amewezesha upatikanaji wa fedha ambao zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 12,000 ya sekondari na madarasa 3,000 ya shule za msingi, jumla madarasa 12,000, na ninapoongea sasa hivi kazi inaendelea. Aidha, serikali ya awamu ya 6 itaendelea kuchukua hatua thabiti za kuhakikisha kwamba tunaongeza fursa za kidato cha 5 na 6. Ndugu wanahabari, sote tunafahamu kwamba elimu ya msingi ni haki ya kila mtoto. Hivyo serikali imeendelea kusisitiza umuhimu wa elimu jumuishi na imeendelea kuongeza shule za wanafunzi wenye mahitaji maalum. Na wakati tunapata uhuru tulikuwa na shule 4 tu ambayo ilikuwa ni Tabora, Buigiri, Irente na Uhuru Mchanganyiko. Hizo zilikuwa ndio zinachukua wanafunzi, lakini sasa hivi tunazo shule za msingi 776. Kwa hiyo unaweza ukaona hatua kubwa ambayo tumepiga toka shule 4 mpaka 776. Lakini pia tumeongeza vyuo vikuu vinavyochukua wanafunzi wenye mahitaji maalum. Wakati tunapata uhuru ilikuwa ni chuo kikuu cha Dar es Salaam peke yake, na sasa hivi ni vyuo 11. Lakini pia tumeanzisha mafunzo ya ualimu ambapo tulianza na chuo cha walimu Tabora, na mwaka 83 chuo cha walimu cha Tabora kilianza kuandaa walimu wanafunzi wenye ulemavu wa akili, na mwaka 96 chuo cha walimu maalum Patandi pia nacho kilianza kutoa mafunzo ya elimu ya awali. Lakini pia tunaendelea kuimarisha lugha ya alama kwa ajili ya kuwezesha mawasiliano, na tunashukuru vyombo vya habari pia vimeanza kuwa vinatoa tafsiri ili kuwawezesha wananchi wasiosikia viziwi waweze kupata habari katika nchi yao. Ndugu wanahabari, elimu ya juu imekuwa ikitolewa kwa lengo la kuwezesha wanufaika kupata maarifa na umahiri katika fani stahiki. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilianza kama chuo kikuu kishiriki cha London mnamo tarehe 25 Oktoba 1961, siku chache tu kabla ya uhuru wa Tanganyika. Chuo hiki kilipoanzishwa kilikuwa na kitivo kimoja tu cha sheria, wahadhiri 6 na wanafunzi 14, ambapo mwanamke alikuwa ni mmoja tu aliyeitwa Julie Manning. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilipata hadhi ya kuwa chuo kikuu kamili mwaka 1970 kupitia sheria namba 12 ya mwaka 1970. Miaka 60 tangu kuanzishwa kwake, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeendelea kuimarika Kitaaluma, kitafiti na kimiundombinu, na ambapo idadi ya wanafunzi imeongezeka kufikia 43,307 katika mwaka huu wa masomo. Na kati ya wanafunzi hao tunafurahi kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinaendelea kutekeleza usawa wa kijinsia. Wanawake ni 19,785 sawa na asilimia 45.7 ya wanafunzi wote. Na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutokana na ukongwe wake kimekuwa ni chuo ambacho kimetoa mchango mkubwa wa kutoa rasilimali watu yenye umahiri na weledi katika nchi yetu. Tumeshuhudia pia uanzishaji wa vyuo vingine vya kimkakati kama Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine ambacho kilipewa jina hilo kwa ajili ya kumwenzi aliyekuwa waziri mkuu wakati huo hayati Edward Moringe Sokoine. Na pia tumeanzisha Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za uhaba wa madaktari nchini. Lakini pia tumeanzisha Chuo Kikuu Huria ili kuweza kutoa elimu ya juu kwa njia ya masafa. Mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi. Ndugu wanahabari, mradi huu wa elimu ya juu uliidhinishwa na Bodi ya Benki ya Dunia mnamo tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2021, siku chache kama takriban miezi miwili na nusu tangu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipoanza kuiongoza nchi yetu. Na makubaliano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Benki ya Dunia yalisainiwa rasmi tarehe 19 mwezi wa 8 2021. Mradi huu utatekelezwa ndani ya miaka 5 na una thamani ya dola za Kimarekani milioni 425 sawa na fedha za Kitanzania bilioni 972. Kukamilika kwa mradi huu kutawezesha ujenzi wa mabweni 32, vyumba vya mihadhara 130, kumbi za mikutano 23, maabara na karakana 102, vituo atamizi 10 na utasaidia katika kuboresha mitaala zaidi ya 290. Kwa hiyo yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kupitia mitaala katika ngazi zote, fedha za kufanya hiyo hata katika ngazi ya vyuo vikuu tunazo. Lakini pia idadi ya wanafunzi wanaochukua masomo ya sayansi, teknolojia na uhandisi itaongezeka kutoka 40,000 mwaka 2020 hadi 106,000, ongezeko la takriban wanafunzi 66,000. Lakini mradi huu utasomesha wahadhiri 623 wa shahada ya uzamivu na 477 katika ngazi ya umahiri. Lakini tunatarajia kumwenzi baba wa taifa tunaposherehekea miaka yetu 60 ya uhuru, tutamwenzi baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kujenga chuo kikuu kipya cha Mwalimu Julius Nyerere cha kilimo na teknolojia kule Butiama katika mkoa wa Mara. Lakini pia tunategemea kujenga kampasi mpya ya chuo kikuu cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili katika eneo la Mloganzila pale ambapo tuna hospitali ya Mloganzila. Napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuiwezesha serikali yetu kupata fedha hizo za mradi huu ndani tu ya kipindi kifupi tangu alivyoingia madarakani. Ndugu wanahabari, naomba niongelee kwa kifupi masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu yamekuwa yakitiliwa mkazo na kupewa kipaumbele tangu miaka ya 60. Sera ya kwanza ya taifa ya sayansi, teknolojia na utafiti ilianzishwa mwaka 1985. Sera hii ilikuwa na lengo la kutoa mwongozo wa jinsi ya kusimamia masuala ya sayansi, teknolojia na utafiti nchini, ikiwa ni pamoja na kuchagua, kutathmini na kuhawilisha teknolojia. Mwaka 1996 sera hiyo ilifanyiwa mapitio na ikawa inaitwa Sera ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia mwaka 1996. Mafanikio yalipatikana katika eneo la sayansi, teknolojia na ubunifu tangu tumepata uhuru ni pamoja na kuanzishwa kwa Chuo cha Ufundi cha Dar es Salaam mwaka 1962 ambacho kwa sasa kinajulikana kama Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam, yani DIT. Lakini pia kuanzishwa kwa Chuo cha Ufundi Mbeya mwaka 1986 ambacho kwa sasa kinajulikana kama Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, pamoja na kuanzisha Chuo Kikuu cha Ufundi Arusha, pamoja na kuanzisha chuo cha ufundi Arusha. Vyuo hivi vilianzishwa mahususi kwa ajili ya kuzalisha mafundi sanifu katika fani mbalimbali za uhandisi. Ndugu wanahabari, serikali ya awamu ya sita imeona iendeleze uanzishwaji wa vyuo vya ufundi na hasa ukizingatia msisitizo wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita kwamba anataka kuona elimu ikiweka mkazo katika mafunzo kwa vitendo. Hivyo kuanzia mwezi Agosti 2021 ujenzi wa chuo cha ufundi Dodoma umeanza kutekelezwa na tunatarajia kwamba utakamilika ifikapo Februari 2023. Na chuo hiki kinajengwa kwa gharama za shilingi bilioni 17.3. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu tangu vyuo hivyo vitatu vianzishwe, kwa kweli tulikuwa hatujaongeza chuo kingine. Kwa hiyo naamini kwa kasi hii aliyoianza ndani ya miezi 8 tutegemee vyuo vingine zaidi vya ufundi vikianzishwa nchini, hususan ukizingatia kwamba ameshaelekeza kwamba huo ndio mwelekeo wake. Lakini pia tulifanikiwa kuanzishwa kwa taasisi ya Afrika ya Nelson Mandela ambayo lengo lake ni kutoa mafunzo rasmi na ilianza kufanya kazi 2011. Taasisi hii ilianzishwa kuchochea sayansi na teknolojia katika viwango vya kimataifa barani Afrika. Chuo hiki kinatoa programu zinazolenga kujenga uwezo wa nchi ili kuendana na mahitaji ya mapinduzi ya 4 ya viwanda. Lakini pia katika eneo la sayansi, nchi yetu imefanikiwa kwa kuanzishwa kwa Tume ya Sayansi ya Atomiki ambayo ina lengo la kusimamia, kudhibiti na kuhamasisha matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia hapa nchini. Lakini vile vile tumefanikiwa kuanzisha kumbi za atamizi na ubunifu, na ambapo kumbi ya kwanza ilikuwa Buni Hub iliyoanzishwa mwaka 2011 na hii ilijikita katika masuala ya tehama. Lakini hadi kufikia mwaka 2021 tunazo kumbi za ubunifu 41 ambazo zimewezesha uanzishwaji wa makampuni machanga 94 na makampuni hayo yamewezesha ajira takriban 600 zisizo za moja kwa moja pamoja na 15,000 zisizo za moja kwa moja. Pia kupitia mradi wa mageuzi ya kiuchumi kama nilivyoeleza hapo awali, tutaongeza kumbi nyingine za atamizi 10 ili kuendana na kiu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba wabunifu wanaendelezwa ili bunifu zao zifikie katika hatua ya ubiasharishwaji. Lakini pia tumefanikiwa katika kuanzisha vituo vya umahiri katika fani za teknolojia ya habari na mawasiliano, teknolojia ya ngozi, teknolojia ya usafiri wa anga pamoja na maji na nishati jadidifu. Vituo hivi vya umahiri vinajengwa kupitia mradi wa EASTRIP wenye thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 174 na unatekelezwa na Chuo cha Ufundi Arusha, Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam na Chuo cha Taifa cha Teknolojia. Ndugu wanahabari, naomba nimalizie kwa kutoa mwelekeo wa sekta ya elimu, sayansi na teknolojia. Mwelekeo wetu sekta ya elimu baada ya miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu ni kuendelea kutoa elimu iliyo bora inayokidhi mahitaji ya jamii na inayohakikisha kwamba jamii inapata ujuzi na maarifa stahiki unaokidhi mahitaji ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Lakini pia serikali itaendelea kuhakikisha kwamba inaimarisha elimu na kutoa vikwazo katika upatikanaji wa elimu. Hivyo baadhi ya hatua ambazo serikali itaendelea kuchukua ni pamoja na hizi zifuatazo. Kwanza, serikali itahakikisha kwamba inaboresha mitaala ya elimu katika ngazi zote na kuweka msisitizo katika masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano, sayansi, ujasiriamali, stadi za kazi na masuala mtambuka. Aidha, fani za kimkakati kama vile uhandisi, kilimo, udaktari zitaendelea kupewa kipaumbele. Lakini serikali itaendelea kuboresha miundombinu ya shule ili kuendelea kutoa fursa zaidi kwa watoto wa kike na wa kiume, na kazi hiyo inafanyika kwa kasi kubwa sana chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye ndani ya kipindi cha miezi 8 ameshafanikisha utoaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 15,000, lakini pia tunatarajia kujenga shule 1000 za kutwa na shule 26,000 za bweni za wasichana katika kipindi cha awamu ya kwanza ya uongozi wake. Aidha, elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi vitaendelea kuimarishwa, na kwa sasa serikali inaendelea na ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi 29 vya wilaya pamoja na vyuo 4 vya mikoa, na lengo ni kuhakikisha pia tunaimarisha ushirikiano kati ya vyuo vya ufundi stadi na vyuo vya na viwanda pamoja na sekta binafsi ili wanafunzi wapate elimu stahiki kulingana na mahitaji. Ndugu wanahabari, serikali itaendelea kuimarisha elimu maalum kuhakikisha miundombinu inayojengwa inakuwa ni rafiki kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, na itaendelea kununua vifaa visaidizi ili kuwezesha wanafunzi wenye mahitaji maalum kujifunza kwa ufanisi. Ndugu wanahabari, serikali itaendelea kuondoa vikwazo vya upatikanaji wa fursa za elimu. Na hapa ndugu zangu wanahabari, serikali imeamua wanafunzi waliokatisha masomo yao kutokana na sababu mbalimbali miaka 60 ya huru watapewa fursa za kurejea shuleni. Fursa hizo zitajumuisha wasichana ambao wanapata ujauzito wakiwa katika shule za msingi na shule za sekondari. Wanafunzi hao wataruhusiwa kuendelea na masomo yao katika mfumo rasmi baada ya kujifungua. Ndugu wanahabari, serikali pia imeona iondoe vikwazo kwa wanafunzi wa darasa la 7 ambao ama wanabainika kufanya udanganyifu au wanashindwa mitihani yao au wanapata changamoto zozote wakati wa mitihani. Utaratibu ulivyo sasa, mwanafunzi anapofutiwa mitihani ya darasa la 7, anapofeli mtihani wa darasa la 7 au anapokuwa amepata tatizo lolote wakati wa mtihani wa darasa la 7, anakuwa hana fursa nyingine ya kufanya mtihani. Serikali imeamua wanafunzi hao watapewa fursa ya kurudia mtihani mwaka unaofuata, na wanafunzi watakaorudia mtihani ambao watafaulu mtihani huo wa marudio watapewa fursa ya kuchaguliwa kujiunga na shule za serikali. Hatua hiyo imezingatia kwamba wanafunzi wa kidato cha 4, kidato cha 6 wanapata fursa ya marudio. Kwa hiyo serikali imeona ni vema na watoto wa darasa la 7 ambao bado ni wadogo wapewe nafasi ya pili. Lakini nitumie nafasi hii kutoa wito na kuwasihi wasimamizi wa mitihani wazingatie taratibu. Naomba niwaambie wazi kwamba serikali itaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya watumishi wote ambao watajihusisha na udanganyifu katika mitihani. Wasije wakafikiri kwamba sasa kwa sababu wanafunzi watarudia kwamba kibano kwao kitaondolewa. Tutachukua hatua kali dhidi ya wasimamizi na watumishi wote ambao watabainika kufanya udanganyifu katika mitihani ya aina yoyote, mitihani yote ya taifa. Ndugu wanahabari, hatua nyingine ambayo serikali itachukua ni kuendelea kutoa elimu bila malipo ili kuhakikisha kwamba wanafunzi na ambao wanatoka katika familia zenye kipato kidogo hawapati kikwazo cha kutopata elimu kutokana na ada ambazo zinatozwa shuleni. Vile vile serikali itaendelea kutoa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu ili kuwezesha wanafunzi wenye kipato cha chini kunufaika na elimu ya juu na kuonyesha dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Katika mwaka huu wa fedha 21/22 serikali imeongeza fedha za mikopo kutoka bilioni 464 hadi bilioni 570. Ndugu wanahabari, naomba nihitimishe kwa kusema kwamba serikali ya awamu ya 6 itaendelea kuboresha elimu, sayansi na teknolojia. Na ninaomba nichukue nafasi hii kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dhamira yake ya dhati ya kuinua sekta ya elimu hapa nchini. Ndugu zangu, tumeshuhudia mwenye macho ambiwi tazama. Tumeona kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya ndani ya kipindi cha miezi 8 tu tangu ameanza kuiongoza nchi yetu. Hivyo ndugu zangu, naomba nichukue Nafasi hii kuwaomba na kuwasihi sana Watanzania wenzangu, tumuunge mkono rais wetu, mheshimiwa wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ili dhamira yake njema ya kuleta maendeleo katika nchi yetu na ustawi wa Tanzania iweze kufikiwa. Mwisho, nichukue nafasi hii kuwapongeza Watanzania wote kwa kusherekea miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu, na kazi iendelee. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu Samia Suluhu Hassan, Mungu wabariki Watanzania wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.